Afande anasema wote wote kimya. Nafikiri wengi tunalikumbuka hilo goma, au sio? Ni moja kati ya ngoma ambayo ni kubwa sana, lakini pia natamani uniambie kwenye sehemu ya comment hapo ni ngoma gani ambayo unaikumbuka na unaipenda, au ni ngoma gani pendwa kutoka kwa AFANDE SELE ambayo wewe mpaka leo hii unaendelea kuisikiliza, kwa sababu AFANDE SELE ana maajabu yake sana. Tunafahamu alipewa jina la mfalme wa rhymes kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Mimi naipenda sana. Mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii, mimi naona mbali. Bana, niko Morogoro hapa, nimekuja kumtembelea AFANDE SELE kupiga naye story nyingi na director wangu nafikiri tutazungumza mambo mengi sana, na hapa ni nyumbani kwake kabisa. AFANDE SELE ameweza kutupa mwaliko mzuri na sisi tukasema as a Bongo Touch tuweze kufika hapa tupige naye story kadha wa kadha. Wengi watakuwa wanatamani kufahamu kwa nini AFANDE SELE ameamua kuishi nyumbani. Unajua wasanii wengi wanakimbilia Dar es Salaam, lakini yeye ameamua kuwekeza nyumbani, yani tayari ana empire yake, lakini pia tunakumbuka aliwahi kugombea. So tuna stories nyingi sana ambazo tutazungumza naye AFANDE SELE, na kiukweli nimefurahi kwanza na nashukuru kwa kutupa mwaliko.
Haina noma, karibuni sana wadogo zangu, karibuni wanangu.
Asante sana bana. Wakati tunakuja tumefika ulipotuambia bana semeni sehemu fulani kwa nani, ilikuwa ni neno moja tu.
Wamekuleta au hivi? Yeah, Morogoro familia wanafahamu niko wapi, na kwa sababu tunashirikiana mengi. Hapa nao ni, hapa ni kwa kila mtu anayejisikia kuja anakuja. Kama nyinyi kwa nadhani hakuna sofahamu ile eneo. Ni kama vile tuseme mtu afahamu ikulu yake iko wapi au afahamu soko kubwa liko wapi. Yaani kama unavyofahamu stendi yenyewe Msamvu inavyojulikana ndivyo watu wanavyojua hapa kwangu na ndivyo wanavyojua kila mtu. Hata ukiwa Marekani ukioji kwa AFANDE SELE utaambiwa AFANDE SELE yuko Tanzania, yuko mmoja Tanzania, yuko mmoja tu Morogoro, yuko mmoja tu Mazimbu Modeko. Basi.
Mfalme wa rhymes.
Pori la Simba.
Pori la Simba.
Yeah, kama
Tunashukuru sana na tunatamani kufahamu pia, unajua watu wengi wamekuwa wanajiuliza AFANDE SELE kafanya kazi kubwa sana, lakini leo hii kaamua kukaa nyumbani Morogoro.
Yeah, of course wanasema kwenye nyumbani kuna faida nyingi. Sababu pia kama sisi unajua tumeanza kazi zamani, hizi kazi kati hazijaanza kuwa biashara za kazi za muziki. Kwa tulikuwa tunania kwamba baadaye ije kuwa kiwanda kikubwa kama unavyoona leo kinazalisha ajira nyingi, watu wanakuwa matajiri na maisha kama hayo kupitia muziki. Kwa mimi kukaa hapa pia ni kusaidia wengine wawe na matamanio ya kufikia malevel fulani kwenye sanaa, kwa sababu kwa mikoani wanaokaa ni wachache, wengi wakishapata umaarufu wanakimbia. Kwa matokeo yake wale ambao wako mikoani wanakosa kitu cha kuwa inspire tuseme. Kwa mimi pia pamoja na mambo mengine, lakini hilo ni moja ya mambo ya msingi ambayo nikae hapa ili niweze kuwafanya wengine waone kumbe inawezekana kufanya mambo makubwa ukiwa nyumbani kwenu na mambo yakaenda. Kwa ndio maana niko hapa pia.
By the way, watu ambao sasa unaishi nao huku, tuseme majirani zako, wananchi ambao wapo huku, wanazungumza nini kuhusiana na AFANDE SELE? Kwa sababu kama nilivyokuambia, sisi tumeuliza mara moja tu kwa AFANDE SELE Madeko, panda pikipiki twende, yani hamna maelezo mengi. Watu wa huku wanasemaje kuhusiana nayo?
Nadhani wanasema kama binadamu wengine kwamba kuna mahali unaweza huwezi kupendwa na wote, lakini ni vizuri kuwa na maadui wachache, afu maadui ambao wasiwe na sababu, waamue tu kwamba hatumpendi, hatumpendi, lakini kwa idadi kubwa na watu wote tunaishi nao vyema, kwa sababu tunaamini kwamba maisha yetu ni mamoja tu, kwamba safari yetu ya dunia ndo hii, kuja kukaa pamoja, upendo, kufurahi, baadaye tukihitajika kuondoka tunaondoka. Kwa hiyo kama unaijua safari ya dunia ilivyo, bila shaka utaishi na watu wako vizuri. Kwa na mimi pia naishi na watu wangu vyema, kwa sababu nafahamu kwamba sisi ni watembezi duniani. Kwa hiyo sijichukulii kama mimi ni mtu special, kwa sababu of course sio special kilolote lile pale. Hata kama ningekuwa ni rais wa nchi bado sio special, kwa sababu mwisho wa mwanadamu ni ule ule. Kwa mimi naishi nao vyema, wananichukulia hivyo na mimi nawachukulia kwamba sisi ni familia, tunashirikiana kwa kila jambo.
Afande ameifanya kazi kubwa sana ya muziki, ameweka rekodi mbalimbali, akaitwa mfalme wa rhymes. Najua tutapiga hizo story nyingi sana. Kaamua kuwekeza Morogoro. By the way, hivi lile wazo la kugombea ni wananchi au ni wewe mwenyewe?
Yeah, of course kwa kipindi kile kulikuwa na vitu vile wananchi walitamani nigombee. Kama wanavyosema sio wote, lakini wengi walitamani kwa sababu wanafuatilia nyimbo zangu, wanafahamu mimi ninazungumza masuala yao kwa asilimia kubwa, mambo ya kijamii, kiuchumi, siasa, utamaduni. Sio mtu ambaye naimba mambo yangu binafsi, labda mimi na demu wangu mkali si nini na nini, au mimi napiga pamba za noma si nini. Hapana, mimi nazungumza masuala yao. Kwa hiyo wako wananchi walitamani nifanye hivyo, Lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa na dhamira ya kufanya hicho kitu kwa sababu niweze kusema kuwaonyesha watu kwamba niko tayari kuwapeleka mahali fulani au nipo tayari kutumia akili na maono yangu niliyopewa kutoa mchango wangu kwao ili tuweze kwenda mahali palipokuwa pazuri zaidi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hivyo vitu viliunganika, nikajihisi nina dhamira ya kufanya kile ambacho nilikifanya. Na kwa kweli nashukuru sana kwa kitendo kile cha kufanya lile kugombea, hata kama sikushinda, niliangukia pua kwenye uchaguzi, lakini sababu za kufanya mimi nishindwe, naamini sio kwamba wananchi tu moja kwa moja walinikataa, ila chaguzi zetu nyingi hasa za Afrika kuna hali fulani ya kiuchumi ambayo unahitaji kuwa nayo ili watu wakuelewe. Watu wanaweza kukupenda wakajua mada zako, lakini bahati mbaya watu wetu ule upeo mkubwa wa kufahamu mambo hawana, kuchanganua mambo hawana, na mara nyingine wanakuwa na hofu isiyoonekana, ni fear of unknown, kwamba wanafahamu huyu ndio mtu freshi, lakini kwa sababu fulani kanipa hela lazima nimpigie, bila kujua kama kura ni siri. Unaweza ukala hiyo hela ya huyo mtu aliyokupa aloitupa kwako na usimpigie, lakini watu bado hawana hiyo. Na zaidi labda tuna ile hulka ya kudharauliana, kutazamana kutokana na muonekano. Pengine kama ningekuwa navaa masuti, natembelea magari makali, naongea Kiingereza kingi barabarani, wangenichagua. Lakini hivi nilivyo, wanaona huyu mbona nywele zake manywele yako hivyo, huyu bwana mbona yuko hivi. Kwa hiyo kuna ile hulka ambayo tunayo tu ya kuchukuliana poa, pia nayo ilichangia ya kwenye kuangushana, lakini si kwamba watu hawakunitaka.
Sawa. Okay, sawa. Lakini ulionyesha uthubutu na kwa sababu umekuwa ni msanii ambaye unaimba mashairi ambayo pia yanakuwa yanafundisha, yanaishi. Kwa mfano mimi nyimbo yako moja hiyo mpaka leo hii naona vile vitu vinatokea. So unahisi kushindwa kwako ni kwa sababu ya hiko ambacho umekizungumza kwamba muonekano na nini na nini na nini?
Ya, hiyo ni asilimia kubwa muonekano wangu tu, kwamba pengine mimi sichomekei kama wanavyotaka wao, sivai suti za magharibi za kibeberu, labda pengine mimi labda naimba mziki wa rap, unajua nao mziki tumeutoa katika mazingira magumu, kwamba wanaamini huu ni uhuni. Kwa hiyo wapiga kura wa namna hiyo bado wapo, na mara nyingi vijana wanatukubali, lakini vijana mara nyingi hawaendi kupiga kura, wao wanabaki kushangilia, ila wanaopiga kura na wanaohesabu kura ni watu wa umri mkubwa, watu ambao bado wengine wana imani kwamba hawa ni wahuni, wanafuga rasta bwana, anaimba rap na vitu kama hivyo. Kwa hilo mimi nadhani kwa asilimia kubwa lilichangia sana sana.
Au ndio wanasema nabii akubaliki kwao?
Sasa hilo kidogo inawezekana, lakini bado mimi kwa Morogoro naona kama nalipinga kwa sababu hawakunipa nafasi ya kuwa mbunge. Siwezi kuwalaumu moja kwa moja. Pia kuna msemo unasema kwamba anayechagua kiongozi kwenye sanduku la kura sio yule mwananchi anayepiga kura pale, bali ni yule anayehesabu kura. Unaweza ukapigia mtu fulani, lakini mtu anaenda kuhesabu akabadilisha matokeo. Kwa hiyo nasema kwamba swala la nabii kubariki kwao kwa Morogoro mimi nalikataa na kwa vitendo, kwa sababu hawajawahi kunichoka, hawajawahi kunikataa, hawajawahi kunifanyia lolote baya. Ndio maana bado nasisitiza kwamba siwalaumu hata kwenye kura, kwa sababu wanaopiga kura sio wanaoamua matokeo, isipokuwa wanaohesabu kura. Na wanaohesabu kura sio wananchi, ni watu wachache tu wamekaa kwenye chumba wanahesabu. Kwa hiyo hata wanaweza kukuchakachua, unajua. Kwa bado mimi naamini Morogoro inanipenda na inanikubali. Mimi ni nabii ambaye nakubalika kwetu asilimia 100.
Kumekuwa kuna stories nyingi kwa sababu mimi nimefika kwako. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba muziki zamani ulikuwa ulipi na wasanii wa zamani ni maskini sana. Lakini naweza nikasema nashukuru Mungu kwa AFANDE SELE ni tofauti sana.
Ni kweli mziki zamani haukuwa biashara kwa sababu tulikuwa ndo tunaanza. Kwa hiyo hata mdhamini kampuni kuweka hela yake, hata serikali mara naona kama mbona huu ni uhuni, mbona huu ni upuuzi. Lakini mapinduzi tuliyoyafanya kupitia aina ya mashairi tulikuwa tunaandika yakatufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo haya mengine nasema pengine ni yanakuwa ni matokeo tu kwenye maisha, kwamba kujaribu kile kidogo ambacho unacho unaweza kufikiria jambo lingine, ingawa kwa uwazi kabisa kwamba hakiwezi kulingana na kazi tulizozifanya. Ndio maana inathibitisha kweli muziki zamani haukuwa na pesa. Sisi leo tunaishi hivi, lakini wadogo zetu wanaishi vizuri zaidi, wana uchumi mkubwa zaidi wa kila kitu. Ni kwa sababu muziki sasa hivi unalipa. Kwa hiyo hivi vidogo tulivyo navyo ni zile neema na rehema ambazo tulizipata, tukasema da, ngoja tufikirie baadaye. Hasa sisi ambao tulishakuwa na familia toka zamani, unafikiria watoto na vitu kama hivyo, lakini pia unafikiria kwamba hizi kazi zetu, japo muziki sio kama michezo mingine, mpira nini, labda unaweza kustaafu, muziki unaweza kufanya mpaka uzeeni, kama kina Bi Kidude amekufa anaimba. Lakini bado unaamini kwamba wakati una mazungumzo yake, wakati unaweza kukubadilisha tu ukajikuta haupo kwenye hiyo nafasi tena, ukafanya shughuli zingine, lakini unahakikisha kwamba Ni wapi utakapokuwa umeweka makazi yako. Hilo ndio jambo la msingi sana.
Unaweza kabla tujaanza kupiga stori zetu, unaweza ukawafundisha nini vijana ambao wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, lakini wanakimbilia Dar es Salaam, unakuta wanapopata matatizo sasa ndo vyombo vya habari, waandishi wa habari wanapofika makwao, picha zinakuwa nyingi, wanasema ah, huyu ndo anaishi hapa. Unaweza ukawafundisha nini?
Ndio maana wanapokwenda Dar es Salaam kwanza wengi naona kama wananenepa, wanajenga miili. Kwa hiyo wanaambiwa ukijenga mwili jenga na kwenu pia, ili kuepusha vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anakwenda Dar anajenga mwili lakini anasahau kujenga nyumbani. Kwa hiyo inapotokea majanga ndio inaanza kuwa fedheha, ni fedheha. Kwa hiyo mimi kwangu naweza kuwaelekeza tu kwamba kuwekeza mazingira ya nyumbani sio lazima uishi nyumbani pia. Unaweza kuwa uko ulipo, lakini kuwa na moyo wa kukumbuka kwenu ni kuwakumbuka ndugu zako, ni upendo. Upendo unasambaa kwa namna hiyo. Huwezi kusema unawapenda watu wa mbali kabla hujawapenda ndugu zako wa nyumbani. Kwa huwezi kuwa na furaha kama una akili timamu kwamba unaenda na washikaji maklabu Dar es Salaam, viwanja vya kila aina, mapicha, mabata ya misuko ya ajabu ajabu kichwani, si nimesuka kwa 500,000, si nimefanya vipi, wakati kwenu hapaeleweki. Mimi nadhani hilo jambo linasababisha wanaishi maisha magumu kwa sababu wanaishi maisha feki. Hawaishi maisha halisi, ambayo mimi naamini kama maisha halisi ni maisha rahisi. Kwa wanajikuta kwamba wanalazimika hata kuja hapa Morogoro, hata kwenye matamasha, bado unakuta wengine wanakaa hotelini saa sana wasanii wageni. Wakati mimi naamini ikitokea matamasha toka zamani, mimi pengine nafahamu matamasha makubwa mikoani. Ya tukifika Morogoro, hata wale waandaaji wanajua AFANDE SELE halali hotelini. Hata kama ni hoteli ya nyota 5, mimi nitakwenda kulala nyumbani kwangu. Na marafiki zangu nitaambia jamani, njooni mnisalimie nyumbani. Vile nilivyo waone vile nilivyo. Kwa hiyo unajikuta kwamba unakuwa huru zaidi kwa sababu umeamua maisha yako. Ila hawa wadogo kukimbilia Dar sio tu kwamba labda ni kufeki, hapana. Mimi naamini ni harakati za maisha, lakini kutokuwekeza nyumbani ndio kufeki maisha, kwa sababu mambo mengi wanayofanya Dar es Salaam wangeweza kuyafanya hapa yakasaidia watu wengi tu, ndugu, jamaa, hata watu wao walikuwa wanaishi nao jirani, kwa kugawana ile keki ambayo umeivuna kupitia kipaji chako. Kwa hiyo hilo jambo mimi nadhani ni la msingi sana kwa wadogo.
Tutagombea tena lakini.
Haikuwa kipaumbele changu toka kipindi kile, lakini nilikuwa nia yangu niweze kuyafikisha yale ambayo nimekuwa nikiyaimba. Mimi nilitegemea tukiimba kuhusu ufisadi, wanasiasa watafanyia kazi. Tukiimba kuhusu mambo mengi ya kijamii, elimu, afya, watayafanyia kazi, kwa sababu wanasiasa ndio tunawapa dhamana ya kutekeleza, wana mamlaka ya kutekeleza yale ambayo tunatamani kuyaona. Lakini wasanii tuna nafasi ya kuimba tu, kushauri. Kwa sasa nikaona kwamba kipindi kile wanasiasa wanapenda muziki yetu, wanakubali tunaimba harakati za maana, lakini baadaye hawaendi kutekeleza yale ambayo tumeyaimba. Kwa hiyo mimi ni kama wale ambao tulikuwa tunafanya muziki wa aina hiyo pamoja, tukasema da, baada ya kuendelea kuimba tu kuimba, hawa jamaa hawaelewi. Sasa wakati umefika sasa tukayatekeleze. Tunatekelezaje? Lazima tupitie njia sahihi za katiba inavyotuelekeza, ambayo ndio sheria mama, kwamba tutapitia kwenye chama, tutagombea nafasi, nikipata nafasi ndio nitaweza kutekeleza yale ambayo nataka kuyafanya. Lakini bahati nzuri pengine baada ya mimi hata kushindwa, wakaja viongozi aina ya Magufuli. Muona hapo nimeandika Magufuli site, ni kumbukumbu. Akaja mtu kama Magufuli ambaye yale ambayo mimi nitamani kuona yakitekelezwa kwenye nchi yangu, akawa yeye anayafanya. Sasa mimi naamini sasa kwamba pamoja na kutafuta mambo yote ya katiba na vitu vingine, lakini bado ili mapinduzi yafanyike kwenye taifa lolote au jamii, hata familia, kunahitajika mtu smart. Unajua hata kama ni nyumbani, kama baba atakuwa ni mwenda wazimu, kichwa chake kiko sawa, hawezi kupatikana mafanikio yoyote. Kwa hiyo mimi nikaona huyu jamaa kaja, yale ambayo tulikuwa tunasema tunayataka ya enzi ya Nyerere yale, kwamba tuwe na shirika la ndege ambayo zilikufa katengeneza, tuwe na shirika la reli lenye nguvu kafanya, si reli ya zamani kakarabati na mpya kajenga, tuwe siji na viwanda, tunamuona mabarabara, miundo mbinu, tutengeneze ajira za wananchi, umeme, mabwawa kajenga. Kwa hiyo nikaona sasa mimi kama ni hivi yanafanyika, basi mimi nibaki pembeni kama mwananchi wa kawaida ambaye naweza nikashauri pale panapoonekana pana mistake au jambo jema nikapongeza. Kwa hiyo niliondoka kwenye hiyo hali ya kutaka kugombea tena. Kwa mpaka sasa hivi nikimtazama Mama Samia Suluhu namuona kama ni Magufuli. Hata yeye anasemaga yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Kwa hiyo sipendi mimi kuwa na tabia ya kuhukumu kitu kabla ya wakati. Na ni uungwana kwamba huwezi kumsafisha mtoto akiwa anajisaidia kabla hajamaliza shida zake, utashika uchafu. Kwa naona mama na mzee Magufuli ni watu wa moja, na nashukuru kwamba kipindi fulani wakati wameingia madarakani, mzee Magufuli akiwa hai Ikulu alimtuma Mama Samia Morogoro, katika ziara alikuwa na safari Dodoma, kabla kupita Morogoro, mtafute AFANDE SELE, mwambie atuunge mkono.
Unaweza kuona jinsi gani mzee alithamini, na mama kweli akaja hapa kupitia mkuu wa mkoa wangu kipindi kile mzee Kebwe, nikapigiwa simu bana, mama ana ujumbe kutoka mzee, nikaongea naye na mama akaniambia sisi ni tumeamua tufanye nchi ya aina fulani, yani nia yao ni moja. Kwa naona sasa kwamba hata kipindi hiki sina haja, kwa vile namuona Samia yuko pale, mama yetu madarakani, anajua kinachohitajika. Kipindi hiki inawezekana changamoto zipo nyingi kwa sababu ndio kwanza kaenda pale, lakini naamini huko baadaye kama anavyosisitiza yeye mwenyewe kwamba miradi itaendelea, tutajenga nchi ya kujitegemea kiuchumi. Kwa hiyo bado naendelea kuwa na matumaini kwamba tuna kiongozi mzuri, mambo mengi yatakwenda vyema. Kwa mimi nibaki kuwa kama abiria tu kwenye gari ambaye nakunywa soda, nakula keki, naangalia dereva naendaje.
Nashushia na maji. Basi.